Tana wewe.
Miaka mingi unakula kwenye redio, kwenye TV.
Na.
Kwa hiyo sasa hivi haya hiyo, bismillah. Anze huyo. Bismillah.
Haya mwenzangu, naona siku nyingi hatujaonana. Kwa hiyo leo nimefurahi sana kuja Zanzibar, kuja kuishinikiza Yanga Africa na ubingwa wetu. Unaonaje ubingwa huu wa CRDB?
Kwanza Zanzibar sisi hapa kama home. Kumbuka mama Kizimkazi ni shabiki wa Yanga Africans. Kwa hiyo sisi Zanzibar kwanza mimi nishakuja mara kibao hapa.
Ndio.
Iwe ngazi ya kuja kucheza michezo au unakuja kufanya kazi. Mimi Zanzibar huko kama nyumbani. Na mchezo huu juzi juzi hapa tumekuja kucheza dhidi ya Dodoma Jiji hapa.
Na
Kumbuka kwenye mechi ya mwisho ya Dodoma Jiji juzi juzi hapa kwenye mechi zile mbili ambao Dodoma Jiji alitoka kufa mkono. Kwa hiyo huyu Singida Black Star anakuja siku maalum ambao kuna jitu tumetoka kulizika futi kwenye kaburi la futi 5.
ndio.
Kwa hiyo Singida Black Star mwenyewe anakuja kukaa ubavuni mwa Dodoma Jiji, na ndio maana hata Black Star anapobwabwaja maneno anasema sisi tunamuogopa Soa, tumuulize ubavuni mwa Dodoma Jiji, twende tukamchimbie kaburi la futi 5 lile lile, ama tupunguze tumnyanyue kidogo tumweke hata la futi 3.
Asante sana.
Lakini wanavyosema Soa, kumbuka mnamo tarehe 5 kuna timu ilikuwa inatupigia kelele katikati hapo, wanasema tuwezi kutangaza ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Lakini ilivyofika tarehe 25 Mpanzu alifichwa kwenye makwapa ya nani pale ya kijana Israel Mwenda, hakuonekana.
Ndio, ndio. Hatari.
Tulikuwa tunaona kaptula tu inaenda kule inarudi huku, kaptula inaenda huku inaenda huku, lakini mwenyewe haonekani, inaonekana kaptula tu.
Hatari, hatari.
Kwa hiyo huyo Soa anakuja kukutana na Akulungwa. Unajua sisi Yanga tunajifananisha na kiberiti kwamba hiki kiberiti tunakuwa tunamsaka kunguni.
Ndio, ndio.
Unajua tabia ya kumsaka kunguni kwenye sofa, ukimkosa unalipua sofa zima lile. Kwa hiyo mtoto wa Mudi tulichokifanya tarehe 25 tukamsaka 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 tukalipua sofa zima.
Ndio.
Na maanisha kwamba tumelipua sofa zima. Unaona baada ya dakika 90 kuisha mtoto wa Mudi alilala mbele ya, alikataa mpaka medali na kuja kuangalia yuko Bunju kule.
Umekutana na ndugu zako huku Zanzibar na wameonekana kufurahishwa sana na uwepo wako. Pengine kuna kipi ambacho umekuja nacho kwa ajili yao?
Kwanza tumewaletea kombe la CRDB, na sio kombe la CRDB peke yake.
Asante sana.
Unajua hii Yanga ni ya watu.
Ndio.
Unajua na ndio maana inaitwa timu ya wananchi. Kule kwao wanasemaga timu ya wanyama.
Wananchi hakika kabisa. Na
Sasa mimi sijawahi kuona wanyama hivi leo hivi tu mlivyokusanyika kama hapa. Mtu aje watisha hapa Simba wenyewe mtakaa hapa.
tutakimbia, tutakimbia, tutakimbia.
Lazima mkimbie. Lakini mnavyosikia wananchi lazima, na ndio maana hata rais huwaga anasema wananchi hamjambo.
Hatukae. Ndio.
Wote wahi kusikia rais anasema wanyama hamjambo.
Hatujambo. Hatujambo.
Kwa hiyo
Wanyama kwanza wanaishi porini, hawaishi mjini.
kwanza unajua mmewaletea makombe mangapi? Kwanza kwenye muungano nyewe mwenyewe mlikuwepo.
Ndio.
Yanga kamdukunyua mtu 5 hapa.
Ndio.
Watu wakasepa na kombe. Kwa leo hapa kuna ngao ya jamii, kuna muungano, kuna ligi kuu, kuna FA.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo bado sasa nini kombe lile la Safari Lager tarehe 27. Watu uliza wale wanasema wana mpango wamebeba nini? Na ndio maana niwaambia watoto wa Modi, labda msimu huu labda wabebe ujauzito, lakini sio kombe.
Ndio.
Makombe yote mnayo mimi hapa. Mtoto anajua kukimbia yule. Haya.
Ni mechi ya kufunga msimu kwa upande wa timu zote mbili, kwa maana Yanga pamoja na Singida, timu ambazo zimekuwa na msimu mrefu kuliko timu zote. Pengine kwa upande wako kuna zawadi gani special ambayo umetoka nao bara umekuja nao Zanzibar, lakini pia unatarajia Wazanzibari pia wakupe nini kurudi nao bara?
Huku Zanzibari wanasifika kwa tende, halwa halwa tende. Kwa hiyo mimi natamani nibebe tende niwapelekee watu wa bara. Kule kwetu bara tende hamna. Mimi bwana labda nimewaletea kombe lipo ndani. Kwa mimi kombe hamna. Mimi bwana labda hapa nimewaletea vibuyu kama anahitaji vibuyu hivi.
Kuna nini humo?
Unajua hii inaitwa jacket waterproof, maana watoto wa muda anatakaga kutuloga, lakini kutokana na hii mtoto wa muda hawezi kutuloga. Maana kila nikimchungulia akiwa kule Bunju kule namuona mweupe. Kwa hiyo watoto wa Mudi kama hawana mambo ya kinyemba, ndio ile unakuta tunajibufuria hivi kwa wao wenyewe waoni aibu. Mara 5 mfululizo tunajibufuria tu. Yaani wale sasa hivi tunafananisha na mwembe wa wani. Unajua mwembe wa wani ukitoka unatikisa tu maembe kama yote chini. Kwa hiyo bwana wale watoto kama hajalizia, waambieni wakati rufaa turudiane tena.
Ndio.
Unajua ligi leo tunakwenda kukata ligi ya ligi kuu NBC imeshaisha. Leo tunakwenda, yani niweza nikawaambiaje, unajua kitu kimoja.
Ishaisha. Ndio.
Unajua Singida na mtoto wa Modi, Singida yuko bora. Kwa sababu niulize kwa nini Singida yuko bora?
Kweli.
Kwa sababu mpaka sasa hivi Singida yupo bado kwenye mashindano. Lile toto tumeliacha linapika pika matembele nyumbani kule. Nani yuko bora hapo? Hivi katika Singida. Sasa Singida Black Star bwana amepiga kelele anasema anakuja kuchukua kombe.
Ndio.
Sasa kombe hili labda kombe la uji. Anasema mpaka anaingia hapa kwanza.
Ndio.
Kwanza anasema amemfunga nani? Lile tani letu.
Ndio.
Sisi hatuna mtani. Mtani gani anatukimbia kwenye dabi? Kwa hiyo huyu Singida kakutana na kibonde ambao kwetu sisi tunafananisha na pombe ya ngomani.
Ne.
Wanasema Singida tawi lenu bwana, watawaachie.
Ndugu zanguni, na nyinyi mnavyosema Singida tawi letu, kwani mtoto wa Mudi hivi? Twende kitakwimu. Kati ya Singida ambao wanasema tawi letu na lile la toto la Mudi ambao sio toto letu, nani kabufuriwa mara ngapi? Nani kabufuriwa mara nyingi? Mtoto wa Mudi ukihesabu kabufuriwa mara ngapi? Mara 5 mfululizo. Mechi ya kwanza 5, mechi ya pili 2, mechi ya tatu 1, mechi ya nne 1, mechi goli ngapi hizi? Goli kama 10 hivi. Yeye peke yake goli 10. Nani tawi letu hapa? Ndio maana hata kwenye ile tarehe 5 tuliobufua 5 ile. Alikuwa anasema tunapiga vibonde. Tulivyokutana naye akawa naye mwenyewe tukamweka kwenye kundi la vibonde. Juzi juzi akasema watu wote wale timu zote zilizofungwa na Yanga zote zimedhaminiwa na GSM. Yeye juzi kafanyaje pale? Tena mtoto Mudi ndio yeye anaongoza kunikabidhi makombe. Kwanza kanikabidhi ngao ya jamii, kanikabidhi FA, kanikabidhi ligi kuu. Uongo ndugu zangu? Kwa hiyo ile timu ni mbovu. Kwa hiyo watoto wa Mudi kwetu sisi, yani wanatamba pande huko za uchochoroni huko. Wakija viombazani tunajipigia tu. Mtoto wa Mudi kama mimi mwambia aingie tena ngao ya jamii finali, niende nikamkande tena. Yani naomba mtoto wa Mudi hatujamaliza. Kwanza leo tuchukue ili kombe la CRDB.
CRDB.
Kesho kuna convoy ya mana. Gari safari hii tunaagizaga Uganda, safari hii tumeagizia gari kutoka Uswizi Roshen 4. Kwa hiyo tukitoka kesho airport pale, tunahakikisha tunapita makao makuu kwao pale, tunaenda kuwakera. Au mnasemaje wana Zanzibar? Ndio, piga kelele kwa mabingwa wake.
Mnajisikiaje sasa baada ya kukutana na mtu ambaye mnakutana naye mitandaoni lakini leo mnakutana naye live?
Kwa kweli tunajisikia ni furaha sana na Young Africa imetuletea kombe la CRDB. Kwa kweli tupo katika hali ya furaha sana Zanzibar. Maandalizi ni mazuri sana, kusema kweli ni mazuri sana kwa sababu tunapongeza Young Africa pamoja na viongozi wote hususani GSM. GSM kwa kweli kajitahidi sana. Kajitahidi sana kutuletea uongozi ni mzuri, katuletea furaha ni vizuri sana hususani wa Zanzibari na uwanja wetu mpya wa Amaan Complex. Kwa kweli tumefurahi sana wa Zanzibari na tunamfurahia sana Dr. Al Hassan, Dr. Mwinyi na pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan vile vile kwa kutuletea furaha kama hizi. Ndio sisi Wazanzibari kwa kweli, na hususani kombe la Muungano kulirejesha tena. Kwa kweli ni vizuri sana na tumefuraha kubwa sana kwa kweli.
Sawa. Pengine mnatarajia sasa, tumeona mechi nyingi pia zikichezewa hapa, ikiwemo pia fainali ya kombe la shirikisho ilichezwa katika uwanja wenu. Pengine kama Wazanzibari mnajivunia vipi, lakini pia mnazungumza nini kuhusiana na
Ni kwa kweli tunajivunia, furaha ni kubwa sana. Tunajivunia furaha kubwa sana kwa sababu kama ni Wazanzibari kwa kweli kuna changamoto.